Kelvin Gabriel ni kijana wa Kitanzania ambaye ana umri wa miaka 24 sasa hivi. Yeye anajishughulisha na shughuli ya kutengeneza pikipiki, lakini pamoja na hayo, mwanzo alishawahi kuonyesha dhamira yake ya kuendesha pikipiki, lakini pia amewahi kushiriki kwenye mashindano tofauti tofauti, lakini mashindano ya mwisho ambayo ameyafanya Arusha alikuwa ni mshindi wa tatu. Yeye anatuambia kwamba anatamani siku moja aweze kumiliki eneo ambalo litakutanisha watu mbalimbali kwa ajili ya mashindano ya pikipiki pamoja na kumiliki duka la pikipiki kwa sababu ya aina yake hii ambayo yuko nayo, lakini yeye ana utaalamu wa kuchezea pikipiki kwenye staili tofauti tofauti.
Majina naitwa Kelvin Gabriel. Mimi mkazi wa Arusha Ambureni. Najishughulisha na uendeshaji wa pikipiki, mashindano na utengenezaji wa pikipiki. Ilikuwa tunajifunza baskeli kwanza ndo ikaja tukamia kwenye pikipiki. Narekebisha kila kitu. Injini waya, matairi, siti, yaani vitu vyote kwenye pikipiki vinarekebishika kabisa.
Na hii kazi umeifanya kwa muda gani?
Sasa hivi kama miaka 5. Nilivyoanza mara ya kwanza siku nyingi sana kwenye 2014 15 hivi. Nilishiriki lakini sikushinda kwa sababu pikipiki iliharibika, ilikatika chassis. Ndio hivyo hivyo sikukata tamaa, nikaendelea nikaendelea mpaka kama mara tatu ndo nikaja nikaanza kushinda sasa. Nishashinda mara kutosha kama mara tatu makombe hapo Moshi na huko Arusha. Hii ya juzi nimepambana kweli lakini nimekuwa wa nne.
Ulikuwa wa nne.
Style naweza nikacheza nyingi sana hata, yani pikipiki ina style nyingi za kuchezea. Kuna style tofauti tofauti kwa sababu pikipiki yenyewe wakati unavyochezea namna unavyofanya ndivyo namna unavyokuwa style tofauti tofauti.
Hizi style kuna sehemu umejifunzia?
Mazoezi tu ya kawaida barabarani nafanya fanya kucheza cheza tu, yani kuona hapo hapo najua kitu kipya kila siku yani. Kwa kutokana nishazoea siwezi kuogopa. Yani ukiwa hujajua ndio inakuwa hatari, lakini ukishajua inakuwa uogopi wala haina shida yoyote madhara. Wasijaribu kwenye barabara hii ya lami kwa sababu sasa hivi magari mengi. Siku naenda kujifunzia Kisongo huko kwenye uwanja wa vumbi huko. Kwa hata ukianguka haumii, wala pikipiki haiumii. Kwa hiyo unaendelea tu, unaendelea, unaamka unaendelea. Mimi natamani niwe na uwanja wangu mkubwa wa pikipiki, mapikipiki mengi, maduka makubwa ya pikipiki. Hivyo yani maisha yanakuwa yanaenda yenyewe, magari nini kila kitu.